Naam, bado tuko msibani kwa mzee wetu marehemu MZEE PEMBE, na tumekutana na miongoni mwa watu ambao bila kupepesa macho ni wachonga barabara wa sanaa hii ya maigizo, lakini pia na vichekesho. Tuko na baba yetu pia ambaye wengine ni babu yenu mzee Muhogo Mchungu, ambaye amefika kuja kumuaga rafiki yake, ndugu yake, lakini pia mwanafamilia katika ulimwengu mzima wa uigizaji. Tutazungumza naye maneno mawili matatu ili kufahamu historia yao kidogo na namna ambavyo wamepokea taarifa za msiba. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba.
Habari ya kazi na shughuli zingine?
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri.
Pole sana kwa taarifa ngumu na nzito sana ya msiba.
Asante.
Baba Muhogo Mchungu, wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wakongwe, haina haja ya kujieleza, lakini umelea vipaji vingi sana kwenye sanaa hii ya uchekeshaji na uigizaji kwa ujumla. Vipi historia ya MZEE PEMBE kwa upande wako?
Historia ya Pembe ya sanaa imeanza muda mrefu sana. Amepita vikundi vingi. Enzi hizo hakuna kuonekana kwenye TV, tunacheza mambo ya jukwaani. Nafikiri alikuwa Tanita kama sijakosea, lakini pia nahisi aliwahi kupita JKT, lakini kuna uwezekano pia alipita Reli, akaenda DDC Kibisa. Super Mama nakumbuka alikwenda Muungano. Basi kumbukumbu haiji vizuri, lakini amepita vikundi vingi sana.
Kwa upande wa wewe Baba Muhogo Mchungu, ni mara ya kwanza mnafanya kazi pamoja, ilikuwa akiwa kwenye kundi lipi ambalo unaweza kulikumbuka kati ya hayo?
Kazi yetu ya kwanza sikumbuki ile tamthilia ilikuwaje, sikumbuki jina la ile tamthilia. Ndo Pembe ilikuwa tamthilia yake ya kwanza kucheza. Alicheza akiwa kijijini yeye na Senga, na pale ndo katokea muunganiko wa yeye na Senga, wakawa wameshikana. Lakini kabla hapo mimi pia nilikuwa namjua Pembe, na sababu mimi ndio niliokwenda nikaongea naye kumuomba ili ajiunge na Kaole.
Kwa lugha
Kwa mara ya kwanza wakati tunaanza kukutana naye na kufanya naye kazi, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mcheshi, mwelewa, mwenye hekima na busara, lakini kubwa ya yote ni kwamba ana nidhamu ya kazi.
Kwa lugha nyepesi naweza nikasema Muhogo Mchungu ni miongoni mwa watu ambao walimchongea barabara MZEE PEMBE, kwa sababu enzi hizo Kaole, mtu ukifika Kaole unaonekana kweli angalau njia yako imefunguka. Naweza nikawa sahihi kwenye hili?
Hapana. Pembe alishakuwa maarufu kabla ya Kaole. Alikuwa maarufu akiwa DDC Kibisa. Kati ya watu wasanii wakiwa wanaoigiza DDC Kibisa kwa upande wa wanaume, ukimtaja marehemu Mzee Majuto, utamtaja Blacko wa Chitosa marehemu, lazima Pembe naye umtaje kwa sababu katika wasanii wanajua hivyo. Lakini pia alishakuwa CTN kwenye Cheka na CTN, alikuwa akicheza na marehemu Majuto, marehemu Mzee Small. Unaona, lakini pia alishawahi kucheza DSTV baadhi ya vichekesho. Kwa hiyo Pembe alikuwa msanii mkubwa kabla bado hata kabla hajaja Kaole.
Ni mara chache sana kuona mtu akipewa sifa zake hata asipokuwepo. Hongera na tunashukuru kwa hilo, Mzee Majuto.
Mimi niseme pia inawezekana hata mimi nikawa mwanafunzi wa Pembe, kwa sababu Pembe inawezekana alianza sanaa kabla yangu mimi. Ndio maana yake. Si hatukuanza sanaa ya nini ya kuonekana kwenye televisheni. Sisi tulianza sanaa za jukwani.
Ni matukio gani ambayo unakumbuka kwake ambayo wakati mwingine alikuwa anakufurahisha sana ambayo alikuwa anafanya Pembe?
Tukio moja hili nalikumbuka sana, tulikuwa tupo kambini, nafikiri ilikuwa Kagera,
Kagera kwa maana mkoani.
Magomeni.
Ah, okay, sawa.
Kuna kazi moja tulikuwa nafanya inaitwa Viliki. Kwenye ile kazi muda wa kula mchana ulipofika, mimi na yeye tukawa chakula kimewekwa kwenye sahani moja ya mimi na yeye. Sasa kwa sababu ndo tulivyo kazi yetu, tunapenda ucheshi, kutaniana.
Marehemu kabeba sahani ya ugali anakimbia nayo. Tahamaki, anaona mimi simkimbizi kwa sababu nisingekubali kumwacha yeye anaondoka na ugali. Basi anashangaa mbona anikimbizi, akapiga kama hatua 10, ana simkimbizi, kageuka. Kugeuka akakuta kumbe kachukua ugali mboga kaacha. Anambia mimi nitashiba ugali, nikamwambia wewe shiba ugali na mimi nitashiba mboga. Akacheka, tukarudi. Yaani ni kitu ambacho hakinitoki kwenye kichwa changu. Mambo mengi tu mimi na yeye tulikuwa tunataniana mambo mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hakuna taarifa ya msiba ambayo mtu akaipokea akiwa kwenye mazingira mazuri ama mazingira ya furaha. Kwa vyovyote mazingira hayakuwa rafiki, na ndio maana tunarudi kwenye pole. Ulipokea taarifa hizi ukiwa kwenye mazingira gani, na je, ulikuwa na taarifa yoyote kuhusu kuumwa kwake? Maana wengi tunahisi ni ghafla.
Aiye, kwanza marehemu hakuugua kiasi cha kwamba kusema alizidiwa, kwa sababu hata hiyo jana watu waliofika asubuhi waliongea naye, lakini baadaye hali ikabadilika. Mimi nilichelewa kufika kwa sababu sikuweza kuingia wodini kwenda kumuona kwa sababu muda wa kuona wagonjwa ulishapita. Nikakaa pale mpaka kwenye saa 4 au 4:30, na mimi nilikuwa na kibarua kibada, nikatoka nikaenda kibaruani. Nafikiri kwa kwenye saa kama saa 11 kasoro robo hivi ndo nikapata taarifa kwamba Yusufu Abdalla Kaimu hayupo duniani. Shapo.
Tuna mengi ya kuyaenzi na tuna mengi ya kuwafanya ninyi baba zetu mzidi kuishi hata msipokuwepo. Unadhani ni njia ipi sahihi sisi vijana tunaweza tukamwenzi mzee Pembe?
Tuwe na nidhamu tu kwenye kazi zetu, kwa sababu yeye alikuwa amelishikilia hilo. Ana nidhamu, ana hikma, ana busara, anafuata maadili ya kazi, kwa sababu kazi yote bila kufuata maadili hayo haujafanya kazi. Nidhamu ndio inabeba vitu vingi sana. Ukisema nidhamu inajumlisha vitu vingi kwa pamoja. Kwa hiyo tuwe na nidhamu tu kwenye shughuli zetu, Mwenyezi Mungu atatujalia.
Umezungumza kwamba kipindi wakati mnafanya kazi nyinyi hakuwepo na mitandao mingi kama ilivyo saizi. Kwa namna ambavyo unaitizama sanaa yenu ambayo inaenda saizi, unaona inasogea mbele kwa hatua kubwa au kuna vitu pia ambavyo kama nyinyi Wakongo vinawakwaza kwenye hizi, kwa namna ambavyo wanafanya saizi?
Gurudumu linaenda, lakini sasa gurudumu hili limepata wajuaji wengi. Yaani imekuwa kama vile pilau ya shughulini au wali wa shughulini.
Kila mtu
Hauna sheria. Mwingine atakula bila kunawa.
mwingine na mikono, mwingine na kijiko.
Mwingine atakwenda kuchukua nyama kabla ya kula wali, mwingine atakula tonge kubwa, lakini mwisho wa siku mchele na chenga na chuya lazima itajulikana.
Kwa namna ambavyo mlikuwa mnafanya nyinyi zamani, saizi imekuwa ni biashara kubwa. Zamani mlikuwa mnafanyaje kupata mapato yenu makubwa? Kwa sababu ukiuliza zamani sema tulikuwa tunajitolea, mnafanya hivi. Kwenye masuala ya mapato mlikuwa mnafanyaje?
Zamani kulikuwa na kujitolea tu. Yaani mara chache sana mkipata hela, huwezi kuamini, mnaweza mkaenda kwenye show hela ambayo mtagawana kwa kweli kwa ndogo sana. Sasa hivi nafikiri kwa ajili ya hii hela sasa ndo kila mtu anajifanya anaijua hii kazi.
So, kwa kipindi ambacho umefanya nao kazi, hela yako ya kwanza kabisa ilikuwa ni shilingi ngapi? Yaani unaikumbuka kwamba hiyo ulishika mwenyewe?
40,000.
40,000. Ilikuwa mwaka gani?
Kama sikosei ilikuwa 2003.
Na 2003. Lakini kwa kubwa.
Mimi baba yangu samani, nikutoe kidogo, inawezekana isiwe mahala pake, lakini mimi pia natamani kufika katika hatua uliofikia, labda nitachota baadhi. Nimeanza kumuona mzee Mchungu nikiwa bado mdogo, nakutana naye namuona mpaka sasa yuko vile vile. Nini siri baba?
Sio kweli. Ukisema niko vile vile sio kweli.
Ndio maana tumemtolea kofia kabisa.
Siko vile vile. Hapo mwanzoni sikuwa na mvi, sasa hivi na mvi. Labda kikubwa ambacho mimi watu wanaona wanasema uzeeki. Labda kwanza nafikiri labda nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, labda ndio umbile alionipa kwamba umbile langu liko hivi. Lakini pia najitahidi sana kula vyakula vya asili. Najitahidi sana kula vyakula vya asili kwa sababu naamini kama sitokula vyakula vya asili vinaweza vikaharibu mwili wangu.
Sasa kuna muda ulishawahi kujutia kuona hiki ambacho nakifanya Sio sawa, yani ukajutia kazi yako, inawezekana misukosuko kadhaa ambayo umeipitia.
Ukimwona mtu anajutia kazi yake, basi labda ujue hiyo kazi ya kuichagua. Mimi niliacha kazi Muhimbili kwa ajili ya kufuata kazi ya sanaa.
Na ulikuwa sawa, ila tushikilie hapo hapo kwamba ulikuwa Muhimbili.
Tutaongea siku nyingineyo. Leo tuongea habari ya msiba.
Sawa baba, tunashukuru kwa kuwa sema tutazungumza siku nyingine, sisi tutakutafuta. Pole kwa msiba kwa mara nyingine, pole sote. Ni habari mbaya ambayo wengi hatukuitarajia, lakini njia yetu ni moja. Neno lako la mwisho kwa mashabiki ambao wamewaacha mzee Pembe, watoto kwa sababu ni mzazi pia, na sisi tuliopo kwenye sanaa kwa ujumla. La mwisho baba.
Mwisho kabisa tu kwamba tujitahidi kufanya kazi kwa ajili ya maadili ya hii kazi na kazi inavyotaka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante sana baba.